Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo wapenzi watazamaji, nataka tuangalie potential iliyopo kati ya mbuzi na kondoo katika ufugaji wa mbuzi na kondoo. Hasa tutaenda kuangalia vitu mbalimbali vinavyosababisha au vinavyotumika kwenye ufugaji. Nikianza na kondoo, kondoo ni wanyama ambao ni wavumilivu sana. Ni wanyama ambao kwa kweli wanavumilia sana magonjwa kuliko mbuzi. Yaani kondoo mpaka aumwe inachukua muda mrefu sana. Mfano, tangu tumeanza hapa shambani kwetu hatujawahi kuona kondoo akiwa anaumwa au kumtibu kondoo. Hiyo inaonyesha jinsi gani kondoo anaweza kuvumilia magonjwa kwa kiwango kikubwa sana. Tofauti na mbuzi, mbuzi wao watahitajika kuwatibu mara kwa mara kutokana na kwamba wao wanapata magonjwa mara kwa mara.
Kamwendea kondoo, kamzungusha yule kondoo.
Sogea karibu. Lakini pia tukiangalia kwenye ukuaji, kondoo anakuwa haraka sana. Kondoo anakuwa haraka sana kuliko mbuzi. Kondoo akizaliwa leo akiwa na miezi 7 kondoo anaweza kupandwa. Kwa hiyo unakuta kondoo akiwa na mwaka mmoja au miezi 11 tayari kondoo anaweza kuzaa. Lakini mbuzi utamsubiria mpaka afikishe miezi 9 au miezi 10 ndio unaweza ukampandisha mbuzi ambaye ni jike sasa kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka multiplication ya kondoo inakuwepo kwa haraka kuliko kwa mbuzi. Hata ukuaji kondoo anakuwa kwa haraka kuliko mbuzi. Kitu kingine ambacho ni potential sana kwa kondoo ni hiyo ambayo nimeizungumza, magonjwa, kuvumilia magonjwa, lakini pia na kukua haraka. Tuje kwenye upande wa soko. Kwenye soko la kawaida mbuzi huwa wanapendwa kununuliwa kwa haraka sana kuliko kondoo. Kwa hiyo ukisema kwa kuuza mbuzi utamuuza kwa haraka kuliko kondoo. Na ukiangalia bei zao, kwa bei sokoni kondoo hatofautiani sana na mbuzi, kwa sababu kondoo kama huyu hapa unaweza kumuuza kwa shilingi 200,000 na kitu au 300,000 huyu dume hapa. Lakini kwa dume kama huyu mwenye nyama unaweza kumuuza kwenye shilingi 400,000 na kitu au 300,000 na kitu hapo kwa ajili ya nyama.
Mzungusha onekane, mzungusha onekane vizuri.
Hiyo ni kwenye soko. Lakini ukienda soko la kiwandani, mbuzi anamzidi kondoo kidogo sana. Kilo ya nyama ya mbuzi kwa kiwandani, mbuzi anauzwa kwenye shilingi 9,500 kilo, wakati kondoo yeye kiwandani nyama kilo inauzwa shilingi 8,600. Kwa hiyo ukiangalia ni tofauti ndogo sana. Lakini sasa ukija ukiangalia kwa utiwei kwa haraka haraka, kondoo pamoja na mbuzi, kondoo ni kama anakuwa na wanavumilia magonjwa, wanavumilia magonjwa, lakini pia ukiangalia bei yake pia ndio hivyo, kama sokoni hazitofautiani sana. Raha ya mbuzi tu ni kwamba mbuzi yeye ndio hivyo anatoka kwa haraka sokoni, hata ukisema unawauza wanauzika kwa haraka. Lakini pia ukiangalia kwenye malisho, kondoo anahitaji malisho mengi kuliko mbuzi, na ndio maana hata ukikuta kwenye ukame wanaoathirika kwa haraka sana ni kondoo, lakini mbuzi huwa inakuwa ni ngumu sana kuathirika kwa haraka. Sasa unaweza ukasema sasa ninafanyaje kama mfugaji ambaye nataka kuanza au ambaye nifuge mbuzi au nifuge kondoo? Mimi kwa ushauri ni vizuri ukawafuga wote kwa pamoja, ukafuga mbuzi ukafuga na kondoo pia, kwa sababu tumeangalia hizo advantage ambazo zipo kwa mbuzi, lakini pia na advantage ambazo ziko kwa kondoo. Tumeona kwamba ukiangalia hata kwa bei ni kama hawatofautiani sana.
Japokuwa ukija ukipiga hizo gharama za uzalishaji na nini, utakuta kondoo ni kama yuko juu kwa bei, kwa sababu yeye gharama zake za utunzaji zinaweza zikawa ndogo sana kuliko ukilinganisha na mbuzi. Basi mpenzi mtazamaji, hili ndio somo ambalo nilikusudia kuwaletea leo. Na ukiangalia kama unavyoona beberu amekubali kweli kweli. Na hata ukiangalia huyu kondoo wetu hapa, huyu ni kondoo aina ya Black Headed Persian au wanaita Somali breed, na the same hata huyu mbuzi wetu ni wale mbuzi wa aina ya Gala au Isiolo au kwa jina lingine wanaita Somali breed pia. Kwa hiyo hawa wote ni aina ya Somali. Huyu ni mbuzi aina ya Gala au Isiolo, na huyu ni kondoo ambaye kwa kitaalamu wanaita Black Headed Persian au kondoo wa Kisomali. Karibuni tena kwenye chaneli yetu, na kama umependezwa na somo hili, ili usiweze kupitwa na masomo ambayo tunaendelea kuyatoa hapa shambani kwetu, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata masomo mbalimbali tunapokuwa tumetoa tu kwenye chaneli yetu. Lakini usisahau kushare, usisahau kucomment ili tuweze kumove kwa pamoja katika ufugaji wa mbuzi na kondoo.